Kwingineko ni kwamba watu milioni 1.4 wanaishi na virusi vya HIV nchini, huku idadi ya waliofariki mwaka huu ikiongezeka ikilinganishwa na mwaka uliopita. Kulingana na ripoti ya hivi punde kuhusu HIV nchini, asilimia 73 ya visa vipya vya maambukizi ni miongoni mwa vijana wenye umri wa kati ya miaka 15 na 34. Safina Achieng' Ouma ana maelezo zaidi kuhusiana na takwimu hizo ambazo zimeorodhesha kaunti zinazoongoza katika maambukizi hapa nchini.
Kulingana na ripoti ya hali halisi ya janga la ukimwi nchini, idadi ya waliofariki kutokana na virusi vya HIV imeongezeka kutoka zaidi ya watu 18,000 mwaka 2022 hadi zaidi ya watu 20,000 mwaka 2023. Jumla ya watu milioni 1.4 wanaishi na virusi vya HIV nchini. Kaunti ya Kisumu ina kiwango cha juu zaidi cha maambukizi ikifuatwa na Homa Bay, kisha Migori na Siaya. Eneo la Nyanza likiwa na mzigo mzito zaidi wa HIV ikilinganishwa na maeneo mengine. Kaunti za West Pokot, Marsabit, Mandera, Garissa na Wajir ni miongoni mwa zile zenye viwango vya chini zaidi vya maambukizi. Na licha ya kuwa maambukizi mapya yamepungua maradufu katika muda wa miaka 10 iliyopita, ongezeko la maambukizi miongoni mwa vijana wa umri wa miaka 15 hadi 34 linatamausha. Licha ya hayo, kuna hatua kadhaa zilizopigwa kudhibiti virusi vya HIV nchini. Jumla ya watu milioni 1.3 wanaoishi na virusi hivyo wanatumia dawa za kupunguza makali. Ongezeko la asilimia 14 katika matumizi ya mipira ya kondomu limeripotiwa. Udhibiti wa virusi kwa walioambukizwa ni asilimia 94 na wanaotumia dawa aina ya PrEP ni asilimia 61. Maambukizi ya watoto wachanga imesalia kuwa janga kubwa, asilimia 63 ya visa vilivyoripotiwa vikitokana na mama kuambukiza mtoto. Hii huenda imetokana na kupungua kwa idadi ya wanaohudhuria kliniki ya mama wajawazito. Changamoto hii ikionekana zaidi miongoni mwa wasichana wa umri ya kati ya miaka 10 na 19 wenye ujauzito. Safina Achieng' Ouma, Runinga ya Citizen.